Kule amepatiana mic, yeye aje apeane kamera. Sasa yeye kama ni president kweli, tunampatia siku 3. Magwaya, tunakupatia siku 3 upeane kamera kwa Iyano Media, tujue kama kweli wewe ni president.
What's up? Watu wangu wa nguvu, vipi jamaa? Tumeweza kutembea kiasi na tumeweza patana na the legend mwenyewe, na legend wa Kiota vile. Tupige story kiasi kwa kulikuwa na shughuli shughuli pilika pilika za shughuli shughuli kuhusu zile talent search, na tumeona sijui zilienda vipi, labda utuelezee tu vipi lakini bro.
Mi niko poa. Kwanza nafurahi kukutana tena na Van TV. Always on top katika hii masuala mazima ya media ngole zako. Pili, katika zile masuala ya talent search ya Changamwe ilikuwa poa. Nafikiri hata niliwaona wewe Iyano TV, niliwaona mkijaribu kuhoji vijana wawili watatu katika zile talent search za Changamwe. So far tumefanikiwa kupata zile content ambazo tunazihitaji, na saizi tunarudi tena katika zile street talent search, lakini sasa tunatembea na wale washindi peke yake kuhakikisha kwamba tunaleta ile vibe na kuleta ule ushabiki wa sanaa ndani ya Changamwe sub county kabla tujafika tarehe 9 Disemba ambayo itakuwa ndo finali ya Changamwe Talent Search. Yeah.
Na kumekuwa na gumzo kiasi. Kuna msee tuliwahi piga naye story kiasi, tukamuulizia kukuhusu wewe, akasema akufahamu the president of the entertainment hapa Coast. Nikashangaa vipi le, nini legend hawezi julikana ama the president hawezi mjua nini the legend, kuko vipi lakini?
Mi nafikiri tu ni kujishaua tu, si kama ati anitambui, yatambua kazi zangu kwa ukubwa. Na unajua mi nasema kwamba mi si lazima nitambulike na wanafiki, unajua mi natambulika na watu ambao wanafanya kazi kama kubwa kama mimi, natambulika na watu ambao wamejitwika katika hii masuala mazima ya kutengeneza burudani kwa jamii, si watu ambao wanatengeneza porojo ndani ya TikTok. Naelewa. Kwa hivyo kama mtu ni TikToker hawezi kunijua mimi kwa sababu yeye ni TikToker. Ushaona? Kama kina Aziadi tu hawezi kunitambua, lakini wale ambao wanatengeza content za kweli kweli lazima watanitambua. Yeah.
Yes. Kuna mahali tumeweza kuona mtofaruko ama tuseme sintofahamu kati ya wasanii wawili, Reagan Dandy na Simbazi, na pia huyu comedian akaweza pia kuingilia kati kuhusu hizo mambo na diss tracks. Umeweza kutokezea mambo na ma diss tracks, sijui kama umeweza kuzipitia au kazisikiza ziko vipi. Je, kuhusu historia ya ma diss track ya wasanii hapa Pwani, kwanza kutoatoa ma diss track kwako wewe kama wewe the legend ama wewe pia kiongozi kiasi kuhusu entertainment, unaiongelea vipi lakini?
Mimi nasema kwamba ni jambo mzuri kwa sababu ni zile amsha amsha popo. Unajua wasanii wanapodisiana basi inaleta ile vibe ndani ya mtaa, maanake inaleta ushabiki. Tunakuwa kwamba kuna mashabiki upande ule wanasikiliza vile jamaa fulani amedisiwa, na upande huu mwingine pia wanasupport vile huyu jamaa mwingine anamdisi. Kwa hivyo ni jambo poa, lakini siku yetu ni diss track, ni diss ambayo itapelekea tukue kama vile kina Tupac Shakur kwamba watu washikane mabunduki ama watu wawekeane bifu kwamba usivuke mtaa huu, ikuwe watu wanauana, itakuwa kwa si kitu mzuri. Ikuwe tu ni diss track ambayo ya kuleta kazi, diss track ambayo inatengeza show na kuleta ile showbiz ya sanaa, basi mimi sina hofu nayo. Lakini ikipita hiyo hatua iende mpaka watu wanatafutana, ladha imekuwa ni kisasi, itakuwa kwa make sense. Yeah, itakuwa make sense.
Ukiona labda huyu the president of entertainment kuweza kuingilia labda hizo ma diss track, kwako iko shwari ama?
President yupi kwanza?
Magwaya kuna vile anaweza kuingilia kwa sababu alikuwa self proclaimed the president of entertainment Coast Region. Aliweza kuingilia labda kwa hizi ma diss tracks za Simbazi na Reagan Dandy. Je, ni vizuri ama kwako wewe iko vipi?
Mimi nasema anatembelea upepo. Unajua anatembelea upepo kwa sababu hana upepo wa kutembelea sasa hivi. Kwa sababu wewe sijui mwisho ni lini kuona content yake na ya mtandao. Hakuna. Kwa hivyo ameona kwamba kuna upepo upo wa hao wasanii wa kuchana. Sasa yeye pia anataka kujiingiza pale ndani ili presence yake iweze kujulikana na bado aweze kuwa valid katika this creative industry.
Lakini sasa hivi watu hawamtambui kwa sababu zile comedy zake za babu alisema babu alirudi, tushachokana nazo sisi, ushanielewa? Yaani kuko ni upepo wa kupita. Kwa hivyo atafute upepo mwingine wa kuja nao, asitembelee upepo wa mtu. Yeah.
Na tunaona pale ameweza kuzindua kuna show itakuja fanyika hapo hivi. Venue ni tarehe karibia 25, sijui ni mwezi 25th, Gone Stars. Je, uko tayari kuhudhuria hiyo event labda?
Mimi maadamu kama ni ya usanii na wasanii wanafanya kitu kizuri na wakituma pia invitation, unajua mimi kama kingpin katika masuala mazima ya sanaa lazima watume invitation kwamba oh, legendary twakuhitaji uje. Manake mimi tu kufika pale na nimekuja na kijiji, siji peke yangu, mimi na kijana kijiji kizima. Kwa hivyo lazima wa show respect kwanza, lazima watume invitation kwa kingpin wa sanaa hapa, alafu mimi niwaonyeshe nguvu zangu ni zipi, vile nitakuja na kijiji kizima pale. Siwezi sema kwamba naisusia kwa sababu vijana wenzangu wanatafuta mkate pale wa kila siku, unanielewa? Siwezi sema kwamba watu wasiende, maanake nikisema watu wasiende pia watu hawatakwenda, unanielewa? Lakini maanake mimi niko na nguvu kubwa, sema kwamba oi jamaa msihudhurie hiyo event, jamaa pia watakwenda. Kwa hivyo wale ambao wanajisikia kwenda waende, lakini wakitaka mimi niende na kijiji changu basi watume invitation, au sio?
Tumeweza kuona kwenye post ameweza kuulizia pale msanii mgani mwenye mtu labda ungetamani bora kuwekwa kwenye hiyo events. Kwako wewe sasa, kama wewe ni the legend, unaweza advice ama unaweza mu select msanii mgani hapa Coast mwenye anaweza hudhuria labda events kama hiyo?
Mi kwangu mimi katika ile event ladha ambayo anaplana, wasanii wapo wengi bora, wapo wengi sana bora, lakini ningeona kwamba wakati ambao anachanganya vizazi vipya, basi akumbuke na vile vizazi vya zamani, kwa sababu wapo wasanii ambao walifanya vyema kama kina Escobar babake, kina Street Major Kimbo, the Street Major Kimbo aweze kuwa, manake ni jamaa ambao alikuwa akifanya kazi zake mzuri, si ndio? Kwa hivyo aweze kukumbuka wale wasanii wote bora ambao wakifanya kazi hapa pwani, kwa sababu tunajaribu kuamsha ile vibe, na kama nilivyokuambia ile mara kwanza kwamba vijana wanajaribu kutafuta mkate kupitia sanaa. Kwa hivyo tusisahau yale ya kale tukasema kwamba tunatembelea upepo wa sasa, kwa sababu watu wanataka kusikia ile miziki ya zamani. Kwa hivyo mix vibe, tuletee miziki ya zamani, tuletee miziki ya sasa, tu blend ili watu waweze kufurahia, kwa sababu sasa tuko katika festive season, ndugu yangu, ushanielewa sasa?
Na kumekuwa na cheche ya maneno pale mtandaoni. Kumeweza kusemekana kuwa kuna vile huyu jamaa ameweza kuwa copy, amekopiwa, yani tuseme kuna mtu amejitokeza pale akaweza kumkopi pale. Kumekuwa na Gone Stars, kuna mwenye amejikuja pale na pia events nyingine inaitwa Zama Zile, sijui Zama Zao na Gone Stars.
Zama zao ndio.
Kuna wengine wakasema pale ndio maana Coast hawezi ungana, hawezi kuja kwa pamoja. Labda kwenye entertainment unapata mtu akifanya hii mwingine anafanya hivi, badala ya wao wakuja kwa pamoja watengeze events moja ili iweze kuunganisha wana Coast. Kwako wewe maoni yako ni yepi?
Bonsta na Zama Zao nafikiri hivyo vitu viwili tofauti, kwa sababu nimemwona mshikaji wangu pale Susumila ameiposti pale katika mtandao wa kijamii kwamba kutakuwa na hiyo event ya Zama Zao. Hata pia mimi nitakuwepo pale kwenye Zama Zao Likoni, au sio? Sioni kama kuna any content ambayo imekopiwa, mimi sioni, kwa sababu Zama Zao na Bonsta kwanza ni vitu majina yenyewe hayaendani, ushanikuta? Sasa nini ambacho kimekopiwa? Ndio nakwambia ndugu yangu, kama unafanya jambo weka Mungu mbele, swali, nafanya kitu kwa bidii, usitembelee upepo, wanaelewa? Usitembelee upepo. Sasa huyu jamaa event yake hii ya Bonsta anaona kwamba itabuma kwa sababu hajamualika legendary, itabuma, ushanikuta? Na hiyo ataka maokoto, aona bana, wacha nitembelee upepo sasa, nitafute kiki, unaona, niseme kwamba jamaa wameiba ninio jina la Zama Zao, sijui bla bla bla. Hapana, tufanye hivyo, naelewa? Yeah, Zama Zao tumeona pale kina Rude Boys wamealikwa pale, kina tonani huyu Fatres wamealikwa pale, naelewa? Hata mimi mwenyewe pia ninaalikwa pale kwenye Zama Zao, unaona? Kwa sababu gani? Susumila anaelewa nini ambacho kinafanyika, ushanaelewa?
Anaelewa kwamba bana wasanii wapo na wanafanya kazi nzuri. Tukimwalika legendary atakuja na kijiji kizima, shanaelewa, katika event. Lakini ujamaa yenu Nyaki ana kiburi, unanielewa? Ndio maana anajiita rais bila kutawazwa na wasanii wenyewe. Hicho ni kiburi. Na mimi nilimwambia apologize, aite kina Captain Nyota, aite kina Iano TV, aite kina Van TV, Presenter Kai pale, aseme bana, mimi naomba radhi kwa tasnia nzima ya burudani na sanaa Mombasa kwamba mimi kutoka leo sio rais wa burudani na sanaa Mombasa. Unanielewa? Lazima aombe radhi, ushanielewa? Maanake si kama kingpin wa Mombasa hatumtambui, hatumjui. Hata saizi ukiniambia yafanya content ipi, siwezi nikakwambia. Ushanielewa sasa?
Aha. Na kuna time, kuna mali niliweza kuona ukiweza kumzungumzia Magwaya na mpenziwe Ruby Kache. Kumekuwaje?
Kwanza ukisema mpenziwe Ruby Kache atakuwa kukosea ndugu. Unajua kwa sababu gani? Ruby Kache mwenyewe alimkana live live. Nafikiri nyenye mliweza kuona akihojiwa na nani, President Kai, akisema kwamba Magwaya alipewa chance lakini akabuma. Ushanielewa? Alipewa chance lakini akasuasua, sio maneno yangu na nukuu, akasuasua. Hasa ukaniambia mpenzi wake, mpenzi wa vipi? Mpenzi mtazamaji ama mpenzi msikilizaji?
Mpenziwe huyo.
Mpenzi msikilizaji, yule bwana ni mpenzi msikilizaji. Na mimi nataka kukwambia kwamba yani Ruby Kache unajua ni msichana mzuri mzuri sana, na mimi kama Kingpin nikimwangalia kwa mbali, yani kuna vitu fulani, kuna vibe fulani, so elewa, kuna vibe fulani.
Waweza warusha rusha.
Yeah, sasa mimi nataka nikutume, unajua nyinyi ndo mashemegi, nataka nikutume pale kwa Ruby Kache, mwambie bwana na salamu zako kutoka kwa Kingpin Mutua, the number one legend East and Central Africa, anasema kwamba unampendeza sana. Nataka nikutume na uje uniregeshee ujumbe.
Wewe huoni hivi, huoni umeleta vita kati yako na Magwaya?
Hakuna vita, mnasema mwenye kisu kikali ndo ula nyama. Na wakati alipata chance ya kukaa na mtoto mzuri wa Kigiriama yule, akashindwa kufanya mambo. Mtoto mwenyewe akakiri akasema kwamba Magwaya joka la mdimu ameshindwa kufanya jambo. Shanaelewa, mtoto mwenyewe alisema. Sasa vita viko wapi? Si uwanja uko huru ndugu yangu, huu uwanja uko huru bwana, shanaelewa.
Kweli.
Kwa hivyo bana, kama vipi wewe, ujumbe ndio huo. Ukimwona Ruby Kache muda wowote, time yoyote, mwambie bana, Mutua the legend ameshapagawa kinoma noma. Yeah.
Kuna ile issue ni Yano ya aliweza kutunukiwa pale microphone. Sijui kama uliona na Mashpool, waweza ongelea vipi?
Mwanzo niliona kwanza, kongole kwanza kwa Iano Media, jua ni kijana ambaye anajituma, jambo la kwanza, na content zake ziko poa kabisa, na tumefanya kazi naye mbili tatu katika hii masuala ya burudani na sanaa. Na Mashpool kumpatia mic mpya ni kitendo cha heri, unaelewa? Yaani kwamba nime appreciate kazi yako kijana, na hii mic ladha iko standard, kama kuko huwezi kuingia nayo katika sherehe za wasanii wakubwa wakubwa kwenda kwa hoji, itakuwa kwa ngumu kuingia nayo. Kwa nini kutafutie kitu ambacho kiko standard, ambacho utapata heshima kule chini mashinani, unaelewa? Kwa hivyo ni kitendo kizuri kizuri sana. Mimi nampatia kongole mwana Mashpool kongole sana. Kile kitu ambacho Mashpool ambaye akifanya sasa hivi, awapatie wanahabari gari, maanake wananyeshewa wakati huu wa mvua.
Kweli? Wow.
Awapatie gari.
Aya.
Kabisa. Ile gari ambayo amepewa na Kasipul yule, awapatie wanahabari hawa gari. Ushanielewa? Hapo utakuwa ameshakiua, na tarehe Disemba pale tunamkalisha katika kiti pale cha Kasipul mwenyewe yeye sasa.
Anaweza kuwa yatazama hivi alafu ajiulize mbona King nani aitwaje Legend hajatoka kitu hata kwa wanahabari wowote labda. Wewe unatupangia nini labda kama wanahabari?
Mimi nawapangia jambo kubwa sana kama wanahabari. Ndio maana nikasema tarehe 9 mwezi wa Disemba nawataka wanahabari wote ndani ya uga wa Bomu pale Bomu Stadium, na waje na Magwaya. Kwa hivyo mpelekee ujumbe Magwaya, mwambie Mutua the Legend anakuhitaji tarehe 9 Disemba pale stadium, kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo litakuwa linafanyika. Kutakuwa na fainali zile za Changamwe Talent Search zitakuwa zinafanyika, na pale pia vile vile kuna jambo kubwa ambalo pia tunaenda kuwapatia wanahabari, ushaelewa, kuwatuza tuzo kalikali wanahabari. Na pia pale pale vile pia ndio siku ambayo tunaenda shusha Yale madaraka ambayo mtu amejitwika ya urais, hiyo hiyo siku ndo tunasema kwamba Magwaya sio rais, na rais wa hii tasnia ni Mutua, the number one legend Eastern Central Africa. Yes. Yeah.
Pale kwa tukio la Mashpulu kuweza kumpatia Iyano show nini microphone. Nimeona kwenye post pale Magwaya aliweza kuposti akishukuru Mashpulu kwa kile kitendo chenye aliweza kufanya, akaweza kusema kuwa ni yeye ndiye aliweza kuposti hiyo picha ya ile microphone ile mzee kwa page yake, ndo Mashpulu akaweza kuiona na ameweza kufanya hicho kitendo. Mashpulu akaweza kucomment pale akasema kuwa tuko pamoja brother. Magwaya naye akakataa pale, akasema kuwa si mabrother pale, alifanya kitendo kibaya. Angeweza ile microphone angeweza kupeleka kwenye ofisi kuu ya rais, ndo ndiposa aweze kumupatia pale Iyano. Kwako wewe, je, uliona sheria ama ile procedure ilikuwa right ama ni Mashpulu aliweza kukosea?
Kwanza ofisi yenyewe iko wapi? Wewe wajua ofisi ya Magwaya? Kama wanahabari wenyewe hawajui ofisi yako, wataka nani ajue? Yaani ni mtu ambao hana ofisi, ushanielewa? Kama nilivyokuambia awali na nitarejelea tena Van TV, kwambia kwamba ni mtu mwenye kutembelea upepo, wanaelewa? Ameona upepo sasa, Mashpuli mazee amepeana microphone, nitasema nini hichi niweze kuongelewa, niweze kukua valid kwa midomo ya watu, wacha niongelee kitu hapa, ushanielewa? Kwa hivyo Magwaya ni mtu ambaye yataka kutembelea upepo wa kila kitu, anatembelea upepo wa kila kitu, ushaona? Yeye aache hiyo, kama Mashpuli amempatiana mic, yeye aje apeane kamera sasa. Yeye kama ni president kweli, tunampatia siku 3. Magwaya tunakupatia siku 3 upeane kamera kwa Iyano Media, tujue kama kweli wewe ni president. Akishindwa hiyo, sisi, mimi hapa Kingpin napeana kamera kwa Iyano. Napeana kamera kwa Iyano. Yes.
Hii ni kali sana, hii ni challenge kali sana.
Right.
Alafu tumeweza kuona kuna story iliweza kutrend pale.
Yeah.
Comedian, ni comedian kutoka Churchill. Mtumishi.
Mtumishi.
Ya mtumishi. Aliweza kusema pale, akamu-expose mamake, kusema vile mamake alikuwa mchawi, vile mamake alifanya kuharibu ndoa yake na babake pale. Akaweza kusema vile mamake hakuwa anamsupport kwenye industry pale. Akaweza kusema vile mamake alikuwa anaweza kumharibia ndoa yake na mpenziwe pale. Je, kwa kweli kama comedian ama kama wewe binadamu vile, je, unaweza ongelea vibaya mamako?
Naweza sema kwamba ni ushamba. Mtumishi ni mshamba. Wanaelewa? Mamako amekuweka kwenye tumbo lake 9 months. Kama kuko hakupendi singekuwa ashakuwa boti. Akakulea mpaka ujue kusema mama, mpaka ukajua kusema mama, ukaanza kutembea, ukasimama, ukaenda shule mpaka ukamaliza, mpaka saa hizi unaweza kusimama mbele ya media ukaandika. Ikoje shindwa nini kukuua? Unanielewa? Huo ni ushamba, mtumishi, acha ushamba, apologize to your mama. Mzazi akosei. Ushanielewa? Na hata akikosewa akaripiwi. Ushaniambiwa, unasikia, unaelewa? Mzazi wako akikosea, huwezi kumfuata ukamwambia wewe mama nini ukamkaripia, huwezi. Kwa sababu mzazi yuko always right. Unanielewa? Yeah, manake yajua yeye baada ya Mungu basi ni mzazi. Sasa yeye Mashpul, huyu ati Mashpul, pole. Nani to nani? Mtumishi. Mtumishi ni mshamba mtu wangu. Yes, mshamba. Hiyo kuandika vile, unafikiri mama amejisikiaje ndani ya roho? Wanasema kwamba mama akichukia ndani ya roho, basi hata mambo yako hayataenda hapa duniani. Wanaelewa? Kwa hivyo acha ushamba tu. Ushamba wa pesa, ushamba wa mapenzi huo. Yeah.
So guys, we were one on one with the legend, legend number one hapa pale kwenye Kiota pale. Kwa tunapiga story naye kiasi. And guys, let us meet in the next episode.